Ambia watu kitu live hapo.
Hakuna shida. Habari zenu? Nimekuja kwa promote kidogo. Karibuni sana. Mko na food gani? Breakfast, eh? Sawa, acha nikae mniserve.
Karibu, karibu.
Biashara iko aje?
Biashara iko poa.
Iko sawa?
Tunashukuru.
At least tumerecover. Sawa, hiyo ni mzuri. Haya, asante.
You can take it. Karibu sana umefika and you represented all leaders in Nakuru. Na mmoja wetu youth to youth and Kenya to Kenyans.
Sawa sawa.
We really appreciate. Enjoy your breakfast.
Thank you.
Thank you very much.
Asanteni sana. Leo ni siku njema, Mungu ametupatia hili siku. Kwa majina naitwa Engineer Kimori Evans, mkaaji wa Nakuru. Na leo niko katika Kienyeji Restaurant ambayo iko located hapa Nakuru, just 500 meters from town. Hii restaurant imefunguliwa na mama ambaye anajikaza ambaye anaitwa Akinyi. Leo nimekuja kumpromote mimi kama Kimori, mkaaji wa Nakuru. Nilikuwa naelekea Nairobi, naenda South Sudan nipande ndege, lakini wakazi wa Nakuru wakaniambia lafaa nipitie hapo niangalie biashara yenye tunasikia inapromotiwa sana na Wakenya. Nimekuja hapa kujionea mimi mwenyewe na nimefurahia sana. Na Akinyi anajituma. Imagine hiyo chakula nimekula hapa breakfast nimelipa tu 500 shillings. Na ni kienyeji mzuri tu, chakula ambayo inapikwa vizuri, chai imekandwa vizuri, imepikwa kama mama. Akinyi amejituma na amejiweza. 500 peke yake. Mimi ningependa kumpromote biashara na aendelee. Wakazi wa Nakuru wanajikaza sana. Biashara za Nakuru zinaanguka sana. Na nataka mjiulize ni kwa nini. Why is businesses in Nakuru failing? Because today, if someone opens a wines and spirit shop, you are supposed to pay like 13 licenses. By the time you are now breaking even, you are closing down. Solution kama hii restaurant, anafaa apatiwe subsidized licenses ikuwe introduced, yenye mtu akifungua biashara na hakuwa in the business for the last previous years, ndiye amefungua, anafaa apatiwe muda aweze kugrow, hata kama ni kulipa 30% of what has been paid in the previous times of licenses in terms of business being issued license. Hiyo ndio kitu ambayo tunafaa kuangalia, uongozi bora ni gani. Leo tunaongelea biashara, hata sio siasa. Huyu mama anaitwa Akinyi, ana charge chai 50 bob, mandazi 50 bob. Huh? Surely ni siku gani atatengeneza mamilioni? Mimi leo ningependa kuongea na wanabiashara. Nakuru yetu ni city. Ukienda Kisumu leo, weka tu biashara hata ya kuuza innerwear, utatengeneza biashara. Leo ukienda Nairobi, weke biashara yoyote hata ya kuuza condom, inaenea. Ukienda popote hata Mombasa, weka biashara hata ya kuuza switi, inatembea. Mbona Nakuru biashara zinaanguka? Leo tunasimama na Akinyi. Mimi nitakuwa natembea hapa kila wakati. Ofisi yangu is just 1 kilometer from here. Na hii ndio nitakuwa nafanya kama campaign base yangu. Tunakula hapa, tunafanya biashara yetu hapa, tunaongea, tunapeana maoni hapa ili tuweze kujua ni kwa nini biashara za Nakuru ukiweka popote, kuanzia Pipeline uende mpaka Naivasha, ukuje uende mpaka Njoro, Molo, Elburgon, Kuresoi, kila pahali ukiweka biashara inaanguka. Ni advertisement ya Nakuru hatujafanya vizuri, ndio kwamba biashara zetu ziweze kuendelea. Ni nini hatujafanya? So ningependa sisi kama wakazi wa Nakuru tuweze kuangalia kiundani, tuweze kujieleza sisi tunahitaji kiongozi ambaye atatusaidia aje. Ni hayo tu ningependa kusema. Asanteni sana.